Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'du, darsa nambari 11 ya kitabu chetu hichi Alqiraatu Arrashida, Juzuu ya Pili, ni Ahlusin. Ahlusin wa China. Sema Ahlusin ni watu wa China, kwa hiyo tunafupisha tunasema wa China, Ahlusin. Anasema laisa ahlu sini fil khilqati ka ahli biladina, si wa China katika maumbile ni kama vile watu wa miji yetu. Liannahum, kwa sababu hakika ya wao, sufrul alwan, ni wenye rangi ya manjano njano, futusul unuf, wenye pua bate, kama mnavyozifahamu zile pua za Wachina, futusul unuf, wenye pua bate, wa uyunuhum munharifa, na macho yao ni yenye kuingia ndani, kama unavyofahamu macho ya China ngia yameingia ndani huko. Walakin sha'ruhum, lakini nywele zao, aswadu, ni nyeusi, lami'un, ni zenye kung'aa, yajtadhibu al-andhar, zinavutia mitazamo, yani hata ukitazama zile zinakuvutia. Wala yuqassu sha'ru al-atfali, na wala azipunguzwi nywele za watoto, maadamu sigharan, muda kuwa ni wadogo. Kwa muda kuwa ni wadogo nywele zao hazipunguzwi. Hatta idha kabiru, mpaka pindi wanapokuwa, halaqu ruusahum, wananyoa vichwa vyao, maada wasataha, isipokuwa katikati yake, katikati pale wanaacha kiduku. Fayubquna fihi ash-sha'r, wanabakisha ndani yake nywele, hatta yatula, mpaka zirefuke, wayastarsil, na zining'inie, wanaziachia kwamba zinaning'inia. Fayamaluna dhafiratan, wanautengenezea msuko. Fayamalunahu, wanaitengeneza hiyo nywele, dhafiratan, kuwa ni msuko. Dhafira ni ule msuko wa mwanamke ambaye anausuka, kunaitwa dhafira. Tabqa mursala, unabaki kuwa ni wenye kuning'inia, ala dhahr, juu ya mgongo. Kaadati nisai fi biladina, kama vile kawaida ya wanawake katika miji yetu. Wa fil madaris, na katika madrasa, la yattakhidhuna alaqlam, awatumii kalamu, lilkitaba, kwa ajili ya uandishi. Bal yastamiluna farajina saghira, bali wanatumia mabrashi madogo, yaghmisunaha fil midad, wanayachovya katika wino, kwa wanachovya katika wino afu ndo wanaandika. Wa idha arada tilmidhun darsahu, na pindi anapolileta mwanafunzi somo lake, pindi anapolihudhurisha mwanafunzi somo lake, waqafa, anasimama, wa adara dhahrahu, na anazungusha mgongo wake, lilmuallim, kwa mwalimu, wa qara, na anasoma. Watalbasu albanatu, na wanavaa mabinti, ahdhiyatan, viatu, saghiratan, vidogo, min alhadidi, vinavyotokana na chuma, wala yakhla'naha, na wala awavivui, abadan, milele. Fatakbaru jusumuhunna, inakuwa miili yao, wala takbaru maaha aqdamuhunna, na wala haikui pamoja na hivyo viwiliwili nyayo zao, bimaana miguu ile haikui, nyayo zile hazikui, inakuwa viwiliwili tu, kwa sababu tangu utotoni mwao wamevaa viatu vya chuma. Lianna alaqdama alkabira, sasa sijui kweli ni historia tu ya kilugha. Lianna alaqdama alkabira, kwa sababu hakika ya nyayo kubwa, kwa sababu hakika ya nyayo kubwa, inda ahli sin, kwa Wachina, min sifati alama, na katika sifa zilizoenea. Hadhihi aladatu, desturi hizi, kanat shaia, zilikuwa ni zenye kuenea. Anasema lianna alaqdama alkabira, sababu hakika ya nyayo kubwa, inda ahli sin, kwa Wachina, min sifati alama, katika sifa za ujumla au sifa zilizoenea. Hadhihi aladatu, desturi hizi, kanat shaia, zilikuwa ni zenye kuenea, qabla alqarni alhadir, kabla ya karne ya sasa. Walakinna athawrata alakhira, lakini maendeleo ya mwishoni, fi awaili hadha alqarni, mwanzoni mwa karne hii, atat baadaha, imeleta baada yake, nahdha, mwemko, jadida, mwemko mpya. Fazala kathirun, zimeondoka nyingi, min tilka aladati alatika, katika zile desturi za zamani, min tilka aladati alatika, katika zile desturi za zamani kongwe zile. Waswara as-sunniyuna, na wamekuwa Wachina, kasairi albiladi, ni kama vile watu wa miji mingine, fil madaniya, katika ule, fil madaniya wal adat, katika umji na kidesturi, fil madaniya, katika umji, wal adat, na kidesturi. Wali ahli sini, na wana wa China, lamul milki, na wana wa China, maharatun, uhodari, faiqa, uliozidi. Wana wa China maharatun faiqa, uhodari uliozidi, au unaweza sema uhodari uliopitiliza. Fi sinaati duma, Katika kutengeneza midoli, fi sinaati duma, katika kutengeneza midoli. Wa hiya suwar, nazo ni picha, sawa. Min alaji, zinatokana na jino la tembo, au min alkhashab, au alkhashab, au kutokana na mbao. Alaji ni jino la tembo, na tutakuja kulisoma somo rasmi huko mbele, linazungumzia alaji, jino lile la tembo. Wa fi naqshi ala alwaraqi, na katika kunakishia juu ya karatasi, walhariri, na hariri, wa barqashatan alaniyati as-sinniya, wa barqashatan na wa barqashati alaniyati as-sinniya, na ule mng'ao wa vyombo vya Kichina. Albarqasha ni ule mng'ao au unasema upendezaji. Wa barqashati alaniyati as-sinniya, na ule upendezaji wa vyombo vya Kichina. Albarqasha ni ule kama mng'ao, upendezaji. Warasmi alaiha, na kuchora juu yake, biashkalin bariza, kwa maumbile ambayo ya wazi yaliyodhihiri. Biashkalin bariza, kwa maumbile yaliyodhihiri. Tumathilu ahwalahum wa adatihim, ambao unafanana na hali zao na desturi zao. Kwa wanaangalia miongoni mwa ada zao nini, wanakuwa wanachora katika zile vile vyombo. Kwa hiyo wakiwaangalia wenyewe wanakuwa wanakumbuka. Darsa nambari 12, al-amanatu kanzun, uaminifu ni hazina. Al-amanatu kanzun, uaminifu ni hazina. Anasema taqaddama ghulamun, alitangulia kijana mmoja, saghirun, mdogo, fi tariqi, katika njia, ila sariyin, kwa tajiri, madrin bihi, mwenye kupita kwake. Kwa alimtangulia kwa mbele tajiri ambaye alikuwa ni mwenye kumpitia mbele yake. Taqaddama ghulamun, ametangulia kijana mmoja, saghirun, mdogo, fi tariqi, katika njia, ila sariyin marin bihi, kwa tajiri ambaye mwenye kumpitia kwake. Wastanjadahu shay'an, na akataka ampe yeye kitu. Wastanjadahu shay'an, na akataka ampe yeye kitu, yani huyu mtoto akamtaka ampe kitu yule tajiri. Min al-ata, katika kipawa. Al-ata kipawa kile, sio kipawa cha kuchotea mboga. Ata yani kitu kile unachopewa, yani ndio inaita kipawa. Yasuddu bihi, atakachozibia kwacho, hajatahu, haja yake. Faatahu qirshan, akampa yeye pesa. Qirsh ni aina katika pesa. Fa akhadhahu alwaladu shakiran, akazichukua yule mtoto hali ya kushukuru. Wadaa lahu bilkhairi, na akamwombea yeye khairi, ala ma jada bihi, juu ya kile ambacho alichomfanyia ukarimu yeye, min almaruf, katika wema. Anasema walamma ibtaada as-sariyu, na pindi alipokuwa mbali yule tajiri, min as-sabina, yule mtoto, khatawatin, kwa hatua kadhaa, yani ashasogea mbele. Sakata kisu nuqudihi, umedondoka mfuko wa pesa zake. Waraahu alghulam, na ameuona yule mtoto huo mfuko, wa huwa yasqutu, na hali ya huo unadondoka, ameuona. Famasha, akaenda, waltaqatahu, na akauokota, wajara, na akakimbia, nahwa sarii, upande wa yule tajiri, musri'an, haraka. Waqaddamahu ilaihi qailan, na akamtangulizia yeye hali ya kumwambia, au unasema na akampa yeye hali ya kumwambia, hadha kisu nuqudika, huu ni mfuko wa pesa zako, ya sayyidi, ewe bwana wangu, sakata minka, umedondoka kwako, faltaqattuhu, nimeuokota, wajitu bihi ilaika, na nimekujia nao, na nimekuja nao kwako. Fa akhadha as-sayyidu minhu alkis, na akauchukua yule bwana ule mfuko kutoka kwake ule mfuko, mujaban, hali ya kustaajabu, biamanati ghulamin faqirin mithli, kwa uaminifu wa kijana mdogo mfano wake. Yani fukara kama wewe unakuwa mwaminifu kiasi hicho. Waqala, na amesema, atuhibbu ya bunayya, hivi je unapenda ewe mwanangu, ewe kitoto changu, antakuna mukafaatak, iwe posho yako, uwe mshahara wako. Mukafa ni kama posho. Hivi je unapenda iwe posho yako minni, kutoka kwangu, ala amanatika, juu ya uaminifu wako, an u'tiyaka nuqudan, nikupe pesa, au ajida laka amalan, au nikupatie kazi. Faqala as-sabiyu, yule mtoto akasema, al-amalu ya sayyidi, kazi ewe bwana wangu, likasbi al-aishi, kwa ajili ya kuchuma maisha, khairun, ni bora, min nuqudin, kuliko pesa. Akhudhuha, nazichukua, fatanfadu sari'an, zinaisha haraka, watabqa hajati, na inabaki haja yangu. Fasarra as-sariya ijabatuhu, akafurahishwa yule tajiri na jibu lake, akafurahishwa yule tajiri na jibu lake, kama sarratuhu amanatuhu, kama ulivyomfurahisha yeye uaminifu wake. Wa akhadhahu, na amemchukua yeye, tilmidhan, kuwa ni mwanafunzi, bilqiraa, kwa kuajiliwa, yataalamu alhikaya, anajifundisha kushona, fi mahaki lahu, katika mashoneo yake. Mahaka ni ile sehemu ya kushonea. Kwa hiyo amemchukua kama vile mwanafunzi ambaye mwenye kuajiriwa.
Wa baada sinina qalail, na baada ya miaka michache, swara dhalika sabiyu min amhari al-ummal, amekuwa yule mtoto ni katika wafanyakazi hodari, fil masnai, katika kile kiwanda, wa aktharihim ratiban, na mwingi wao mshahara, yani yeye ndio alikuwa na mwingi wao mshahara, wa aktharihim ratiban, na mwingi wao mshahara. Wa akhiran, na mwishoni, tawalla riyasat al-amali kulli, ametawalia uongozi wa kazi yote, bisababi maharatihi, kwa sababu ya uhodari wake, wa ikhlasihi, na ikhlasi yake, wa amanatihi, na uaminifu wake. Wa asha, na ameishi, fi khafdhi min al-aish, katika maisha mazuri, wa raghad, na ukunjufu, yani fi khafdhi min al-aish wa raghad, yani katika maisha mazuri, fi khafdhi min al-aish, katika maisha mazuri, wa raghad, na ukunjufu, yani ule ukunjufu wa maisha, yani na nafasi nini. Waasha, na ameishi, fi khafdhi min al-aish, katika uzuri wa maisha au katika maisha mazuri, wa raghadin, na nafasi au na ukunjufu ule wa kimaisha. Kadhalika dars nambari 13, annamiru, chui. Annamiru hayawanun, chui ni mnyama, yushbihu alqitta, anafanana na paka, fi khilqatihi, katika maumbile yake au katika umbile lake. Walakinahu, na lakini yeye, akbaru jisman, ni mwenye kiwiliwili kikubwa, wa aktharu quwwa, na ni mwenye nguvu nyingi, hata mpaka innahu, hakika yake, la yaftarisu alqawiya, anamshambulia mwenye nguvu, la yaftarisu alqawiya min alinsani, anamshambulia mwenye nguvu katika mwanadamu, wadhakhim, na mnene, min alhayawan, katika wanyama, wa kullu makhluqin, na kila kiumbe, yafiru minhu, anamkimbia yeye, mata raah, pindi anapomuona, liannahu, sababu hakika yake, mughram, ni mwenye kupendezewa, biqatli ma yusadifu, kwa kukiua kile ambacho chenye kumuelekea mbele yake, bisababin, kwa sababu, au ghairi sababu, yeye akiona tu anataka auwe. Bikhilafi al-asad, kinyume na simba, tofauti na simba, fa innahu, hakika yake, la yaqtulu hayawanan illa idha jaa, auwi mnyama isipokuwa pindi anapopata njaa. Anapopata njaa ndo anawinda, lakini kama hana njaa aui. Waljiddu namir, na ngozi ya chui, arqat ni arqat ni yenye madoa, mu'lam yenye alama alama. Arqat ni yenye madoa madoa, mu'lam ni yenye alama, bi a'lami sudin, alama nyeusi nyeusi. Tamtaddu min dhahrihi, zinatambaa kutoka katika mgongo wake, ila batnihi, mpaka tumboni, kwamba zinateremka hivi. Tamtaddu, zinatambaa au zinateremka, min dhahrihi, kutoka mgongoni mwake, ila batnihi, maana zimeteremka hivi. Walahu makhalib, na yeye kucha. Makhalib ni hizi kucha za wanyama, ndege, mbwa, simba, nani, zile kucha zao, ndege au kunguru nini, zile kucha zinaitwa makhalib, jamu ya mikhlab. Walikulli dhi mikhlabin min at-tayr, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa walahu makhalib, na yeye kucha tawila ndefu, yubrisuha, anazichomoza au anazichomozesha, inda alhujum, wakati wa kushambulia, au yubrisuha, anazidhihirisha, inda alhujum, wakati wa kushambulia, anapotaka kushambulia anazitoa. Wa anyab, na meno, anyab ni yale meno yale ya wanyama wakali wakali. Takhtariqu, anapasulia, idhama farisatihi, mifupa ya kiwindwa chake, kile kiwindwa anachokamata kupitia meno yake ndio anapasulia hiyo mifupa. Wa huwa, na yeye, la yajri, akimbii, kaghairihi min alhayawan, kama vile wanyama wenginewe, bal yathi, bali yeye anachupa. Wa thabatin wasia, machupa mapana. Tazidu hajamatahu, unazidi ule ushambuliwaji wake, unfan wa quwwa, kinguvu. Unfan wa shidda, kinguvu na kiukali. Japo neno ana unfan wa shidda ni maana moja, nguvu. Kwa unfan kinguvu, wa shidda na kiukali, ndio maana moja tu na kinguvu zote. Wanabiru, na chui, mautinuhu alhindu, makazi yake ni India. Wayaskunu alghabati alkathifa, na anaishi katika mapoli mengi, bishartin, kwa sharti. Wayaskunu, na anaishi, alghabati alkathifa, katika mapoli yenye miti mingi. Wayaskunu, na anaishi, alghabati alkathifa, katika mapoli yenye miti mingi. Bishartin, kwa sharti, an takuna qaribatan min alma, iwe karibu na maji. Hata mpaka idha kharaja, pindi anapotoka, yabhath an farisatin lahu, akiwa anatafuta kiwindwa chake, waraa sayadina fi talabihi, na amewaona wawindaji wapo katika kumtafuta yeye. Ada sabihan, anarudi hali ya kuwa ni mwenye kuogelea. Wa balagha ghayatahu, na anafikia lengo lake au ukomo wake, kabla an yudrikahu ahad, kabla hajamdiriki yeye yote. Wa fil hindi, na India, yakhruju sayaduna lisaidihi, wanatoka wawindaji kwa ajili ya kumwinda yeye.
Mumtanina dhuhura al-afyal, hali ya kuwa ni wenye kupanda migongo ya tembo. Mumtanina, hali ya kuwa ni wenye kupanda dhuhura al-afyal, migongo ya tembo. Wa mudajjajina bisilah, na ni wenye kuvaa silaha. Wa mudajjajina bisilah, na ni wenye kuvaa silaha. Fa idha raahum, pindi anapowaona, qadimina alayhi, ni wenye kuja kwake, tawaghala, anajitosa, fil ghaba, polini, katika poli, liyatawara fi khilaliha, ili ajifiche katikati yake, yani kati ya lile poli. Walakinna tamawuj al-aghsan, lakini uyumbaji wa matawi. Walakinna tamawuj al-aghsan, lakini uyumbaji wa matawi, yanumu ala makanihi, unaweka wazi sehemu yake. Yale matawi yanavyoyumba yanaweka wazi sehemu yake, yanaonekanika yule pale. Fayutliquna alayhi ar-rasasa, wanamfatulia juu yake risasi. Fayaqa'u qatilan, anaanguka hali ya kuwa ni mwenye kuuawa. La haraka lah, hana mtikisiko yeye, yani anadondoka mazima, yani hata kutikisika hakuna, mazima hapo hapo. Wa huwa, na yeye, walfilu, na tembo, aduwani la ludan, ni maadui wawili wakubwa. Aduwani la ludan, ni maadui wawili wakubwa. Yakhafu kullu minhum al-akhar, anamuogopa kila mmoja mwenzie. Tembo anamuogopa chui, na huyu anamuogopa nani? Na yeye anamuogopa huyo tembo. Walakinnahuma, na lakini wao, idha ijtama, pindi wanapokusanyika, wanapokutana, wamekusanyika, qamat bainahuma harbun shadid, inasimama baina yao vita kali. Fayataallaqu an-namiru, anaparamia chui, bikhurtumi alfil, mkonga wa tembo. Wayuhawilu alfilu, na anajaribu tembo, an yulqiyahu tahta aqdamihi, amtupie chini ya miguu yake, chini ya nyayo zake. Thumma yanzilu alayhi, kisha anamtelemkia juu yake, anamwangukia juu yake, bikulli jismihi, kwa mwili wake wote, yani anamvunila, Kiswahili tunasema anamvunila kwa mwili wake wote. Fayaktuluhu sharra qatla, anamuua yeye uuaji wa shari, kwamba kishambwaga na yeye mwili wake mkubwa kinini hapo hapo tena kila kitu kilicho tumboni kinatoka nje. Naam, tunaendelea, tunaishia hapo. Kama tunaishia hapa basi tuishie hapa, tutakuja kuanzia darasa ya 14 inshallah. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.